Pamoja na kutekeleza ibada hii tukufu ya funga, ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiegemeza kwake kwa sababu ya utukufu, lakini kwa sababu ya yale yaliyomo ndani yake. Ibada hii ili iweze kufaa na iweze kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jambo moja ambalo Waislamu wengi tunalisahau sana, swala tano, swala tano, khamsu salawat, swala tano tunazisahau sana hizi. Ndugu zangu, swala tano ndiyo ambayo itakusukuma wewe baada ya kuwa tayari umefunga ukatekeleza yote yaliyomo katika saumu yako. Swala tano ndio itakusukuma wewe sasa, ili uelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili upokelewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala.